Yehova. Majina yangu mimi ninaitwa Charity Kalima.
Kwa majina naitwa Ariki Francis.
Leo tulikuwa tuna wiki ya vijana. Tumeadhimisha kilele cha wiki ya vijana leo, ambapo tulikuwa tunasherekea kwa ajili ya vijana kujumuika pamoja, lakini lengo kubwa ni kwa ajili ya uinjilisti. Tunaomba tuwatie moyo vijana wenzetu wengine kwamba tunatakiwa tufanye uinjilisti. Tumeweza kuwafikia vijana wengi 75, na kati yao vijana kuna ambao wameweza kumpa Yesu maisha. Tukaona tujitoe kwa bidii kuanzia mwezi huu wa 9 wote tulikuwa tukihubiri Injili, lakini ilipofika hii wiki ya mwezi wa 10 mwanzoni tumeweza kuwafikia vijana wengi sana, vijana karibia 75 tu kwa wiki moja, kuwahubiria kwa habari za upendo wa Yesu Kristo, kuwaelezea kwa habari ya dhambi, kujitenga na dunia, kuwaelezea kwa habari za hukumu siku ya mwisho. Kwa hivyo wanatakiwa watengeneze njia zao, na vijana wengi wameonekana walikuwa gizani, wana kiu ya kumjua Mungu. Kwa hivyo wengi wamelipokea neno vizuri na wengine wamekubali kumpa Yesu maisha yao na kutengeneza. Hivyo tunawatia moyo vijana wengine waendelee wanaposikia ujumbe huu, wajitahidi kutengeneza na Mungu, wajitahidi kutengeneza na Yesu, kumpokea Yesu, tumwamini Yesu. Tafuta kanisa ambalo ni sahihi, ambalo linahubiri utakatifu. Tusitafute vitu ambavyo vya kujificha na kuendelea kutenda dhambi. Sisi wenyewe tujitengeneze maisha yetu, tumtafute Mungu kwa bidii kama neno la Mungu linavyotuambia kwamba tukimtafuta kwa bidii tutampata. Tujitenge na uovu. Mti usiozaa matunda utakatwa na kutupwa motoni. Kwa hiyo hata na wewe unayenisikiliza ndugu yangu, una jukumu la kuweza kuambia wengine habari njema za Yesu Kristo. Habari za kueneza habari za Yesu Kristo ni za kila mmoja. Kila mmoja anatakiwa azae matunda, maana utaambiwa siku hiyo ulete matunda uliyoyazaa. Sijui utajibu nini ndugu yangu. Kwa hiyo wote tunatakiwa tueneze Injili ili watu wamjue Yesu, watoke gizani, vijana watoke kwenye uovu, watoke kwenye uzinzi, watoke kwenye kuvaa mavazi mabaya yasiyompendeza Mungu. Vijana wa kike, vijana wa kiume, tuiache dunia. Tunatakiwa tumpendeze Mungu kwa kumpenda. Mungu anasema anayempenda atazifata sheria zake. Kwa hiyo tujitenge na dunia. Mtu ambaye ni rafiki wa dunia ni adui wa Mungu. Tujitahidi kuutafuta utakatifu kama tunavyoambiwa katika Waebrania kwamba tutafute kwa bidii kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu, maana hapana atakayemuona Mungu asipokuwa na utakatifu. Tujitahidi tu, haijalishi ni situation gani tunapitia, mambo gani tunapitia, lakini tujitahidi kumtafuta Mungu, kwa sababu Mungu ameweka sheria zake sisi tuzipate. Hakuna mtu ambaye ana sheria zake anaweza akajitungia huko pembeni aseme kwamba dunia inaenda hivi na mimi nitafanya hivi. Mungu ameweka sheria moja kwamba tumtii, tufuate mwenendo huu na huu. Kwa hiyo sisi tuna jukumu la kuweza kuzipata hizo sheria za Mungu ili tuweze kumuona Mungu, maana bila utakatifu hatuwezi kumuona Mungu. Ndugu yangu Aliki, karibu tena tuambie vijana habari ya ujumbe.
Yes, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya.
Hey.
Pia kama alivyotangulia mwazini wetu wa vijana, nami nikiwa kama mwenyekiti wa maombi idara ya vijana Kanisa Takatifu la Yehova, napenda kumshukuru Mungu kwa kuhitimisha wiki ya vijana siku ya leo, ambapo Mungu ametuwezesha kufanya mambo mbalimbali ndani ya wiki nzima. Tumeweza kufanya injili kwa watu mbalimbali ambao tumeweza kuwafikia kama nilivyoelezea hapo mwanzo, na pia tumeweza kuwafikia watu 75 na watu 14 wamempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Lakini sambamba na hayo, tunatamani ndugu yetu na jamaa na rafiki yeyote unaisikia sauti au unasikia video hii, upate kuwa na wivu kwa ajili ya vijana wa Kanisa Takatifu la Yehova walichokifanya, maana kupitia sisi vijana, maana Mungu ametuandikia tuna nguvu, na kupitia nguvu zetu tunaweza tukafanya wengi wakaja kwa Yesu. Kwa hiyo nguvu zetu tutumie kuwaita wengi na kuwahubiria wengi pale unapoishi, unaposoma, unapofanya kazi na sehemu yote unapotembea, unapopata nafasi, jaribu kuwashirikisha watu injili ya Yesu Kristo, maana Bwana anahitaji mavuno, maana mavuno ni mengi katika hii dunia, lakini watendakazi hakuna wa kuyavuna mavuno hayo. Kwa ndugu yangu ambaye unasikia sauti hii, niendelee kukutia wivu katika maisha yetu hapa duniani. Endelea kuhubiri injili, usione aibu kwa mtu yoyote, wala usione haya kwa mtu yoyote. Mfuate yeyote, mwambie habari ya Kristo, naye Mungu wetu anafurahi na kushangilia.
Lakini sambamba na hayo, tukiwa kama vijana Kanisa Takatifu la Yehova tumeweza kufanya mambo mbalimbali pia katika siku yetu ya vijana, hitimisho siku ya leo. Tumeweza kuwategemeza watumishi wetu wa hapa kanisani, kuwapa vitu mbalimbali na pia kwa ajili ya kanisa. Tunamshukuru Mungu kwa ajili hayo, ametuwezesha. Maombi yangu na dua, Mungu aendelee kuwatia nguvu wote mnaotusikia na mkaendelee kuitenda kazi ya Bwana, na Mungu awabariki sana.
Bwana. Amina. Bwana awabariki. Basi ni neema nyingine ambayo Bwana ameweza kutupatia neema hata kuweza kuwepo nyumbani mwake tena siku ya leo. Basi moja kwa moja tena tuweze kuingia katika ujumbe wetu wa siku ya leo. Ujumbe wetu wa siku ya leo kwamba tumeupa kichwa shika sana ulicho nacho. Shika sana ulicho nacho. Mstari wetu wa msingi tutakaosimamia ni Ufunuo 3 mstari wa 11. Ufunuo sura ile ya 3 na mstari ule wa 11. Neno la Bwana nasema, naja upesi, shika sana ulicho nacho, asije mtu akaitoa taji yako. Neno la Bwana hapa linasema kwamba tushike sana tulicho nacho, asije mtu akaitoa taji yetu, au asije mtu akatunyang'anya taji yetu. Siku zote baada ya kuokolewa kwetu, kwamba mtu anapokuwa ameokolewa, mbele yetu kumewekwa taji, kwamba baada ya kazi yetu tutakapokuwa tumeshinda, kila mmoja wetu Mungu wetu amemwandalia taji. Ile taji tunaifikia baada tu ya kushinda. Na pia Biblia imetuambia kabisa kwamba tuhakikishe, maana hivyo ni wajibu wetu kuhakikisha kwamba ile taji hatunyang'anyi kwa namna yote ile, kwamba kama vile Biblia imesema kwamba tushike sana, kwamba hivyo basi kuna uwezekano wa kitu kile kuibiwa au kitu kile kupotea kama tutaweza kukishika sana. Ndiposa Biblia imetuambia hapa kwamba tuweze kushika sana tulicho nacho. Katika mstari huu wako baadhi ya watu wanasema au wanaendelea kushikilia dini zao, kwamba wanaendelea kushikilia dini zao, mapokeo katika dini zao, wakisema kabisa kwamba Mungu amesema kwamba washike kile walicho nacho, kwamba Biblia hapa haituambii kwamba tushike sana dini zetu, hapana, kwamba Biblia kwamba wako watu tayari, yani kwamba hawako tayari kabisa kusikia injili kwa namna yote ile. Wanasema kabisa hapana, hichi ndicho ambacho tumezaliwa katika dini hii, kwamba tuko tayari kusikia. Wako tayari kwa gharama yote kuhakikisha kwamba wanashika kile ambacho wamekipokea, aidha kwa mababu zao au katika mila na desturi zao. Hayo siyo mapenzi ya Mungu na wala sio kitu hichi ambacho Mungu anatuambia kwamba tushike hicho, hapana, na wala sio mila na desturi ambazo ziko kinyume na mapenzi ya Mungu, kwamba baada ya kuokolewa kwetu kwamba kuna baadhi ya vitu ambavyo viko kinyume na desturi au kinyume kwamba kiko kinyume na mapenzi ya Mungu, aidha ni katika desturi za jamii zetu au katika koo zetu au baadhi ya vyakula ambavyo vinaambatana na vitu ambavyo ni machukizo kwa Mungu, kwamba baada ya kuokolewa kwetu ni kwamba hatuna budi kuviachia hivyo na wala si kushikamana navyo. Kwamba Biblia husema kabisa kwamba tushike sana tulicho nacho. Je, ni kitu gani hichi ambacho Biblia imetuambia tushike sana tulicho nacho? Hicho tunaweza kukiona Katika kitabu kile cha Yuda, kitabu kile cha Yuda, je, ni kitu gani ambacho Yesu anatuambia katika kitabu cha Ufunuo? Tushike sana tulicho nacho. Kitabu cha Ufunuo sura ile ya tatu, sura ile ya kwanza mstari ule wa 3. Kitabu cha Yuda kina sura moja tu peke yake na kinapatikana baada ya waraka wa 3 wa Yohana. Neno la Kristo linasema, wapenzi, nilipokuwa nikifanya bidii sana kuandikia habari ya wokovu ambao ni wetu sisi sote, naliona imenilazimu kuandika ili niwaonye kwamba muishindanie sana imani waliokabidhiwa watakatifu mara moja. Biblia inatuambia kwamba waliokabidhiwa watakatifu mara moja, kwamba ni imani ya wokovu ambayo baada ya kuokolewa kwetu, kwamba si kama tulipenda sisi, maana wokovu ulifika kwetu kwa neema. Maana kila mmoja mmoja wetu anajua namna gani ambavyo Bwana aliweza kumtoa katika vifungo au makongo ya dhambi. Hivyo ni kwamba si kupenda kwetu, bali Bwana wetu Yesu Kristo ndiye aliyetuokoa huko, na wala sio sisi tuliomchagua, bali ni yeye Bwana aliyetuchagua na kisha akatukirimia neema hii. Yeye ndiye anatuambia kwamba tuweze kushika sana hichi tulicho nacho ambacho tumekabidhiwa mara moja. Hivyo Bwana ameweza kukitoa. Ni wajibu wetu kama vile tunatamani kuweza kuendelea kuishi maisha yanayompendeza Kristo na kuona kabisa kwamba Mungu akitufurahia wakati wote, basi hatuna budi kuweza kushika kile ambacho Bwana ametupatia ambacho ni wokovu. Na wokovu siku zote huambatana na maisha ya usafi na utakatifu, maisha yaliyo mbali kabisa na machukizo na tamaa zote za kidunia. Bwana Yesu asifiwe. Basi tunaweza kuona kabisa kwamba je, ni kwa nini Bwana wetu Yesu Kristo aliweza kutuambia kwamba tuweze kushika sana? Kama tulivyosema kwamba basi kuna uwezekano kwamba kitu kile aidha kupotea au kitu kile kuibiwa. Ndiposa Biblia inatuambia kwamba hapa ni wajibu wetu kuweza kukishika sana kilicho nacho. Siku zote wokovu ni kitu cha thamani kubwa. Wokovu ni kitu cha thamani, yaani kwamba hakuna chochote ambacho kinaweza kukalingana na thamani ya wokovu. Kwamba tunapokuwa tumepata wokovu, wokovu ndio unaotupatia neema au kibali cha kuingia katika ufalme wa Mungu. Maana tuwezi kuingia mbinguni pasipo kuhakikisha kwamba tumeokolewa na kuiacha dunia, kwamba tunaingia mbinguni tukiwa tumeokolewa na kugeuka kabisa na kuiacha ulimwengu. Hivyo ni kitu cha thamani kubwa. Na siku zote shetani baada ya kujua kabisa kwamba watakatifu au watu wenye kibali cha kuingia katika ufalme ule ni watu waliookolewa peke yake, au watu waliotunza usafi na utakatifu au wokovu wao na kuitunza imani, au ndio watakaoingia katika ufalme ule. Biblia hutuambia katika Petro wa pili mstari ule wa kwanza, Petro wa pili sura ile ya kwanza mstari ule wa kwanza. Mungu na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Biblia hutuambia, je, itamfaidia mtu nini akipata ulimwengu wote na hata kupata hasara nafsi yake? Maana Bwana alikuwa anazungumzia juu ya habari ya wokovu, kwamba mtu anapokuwa amedumu katika kuishika imani sawasawa na mapenzi ya Mungu, hicho ndicho kitu cha kujifurahia, maana ni kitu ambacho kinazidi vitu vyote vya dunia hii au magari na fahari zote za ulimwengu, maana ni kitu kilicho bora kuliko kitu kingine chochote kile. Maana mwanadamu au muujiza wa kwanza kwa mwanadamu wa yote yule ni muujiza wa wokovu. Kwamba leo tunaweza pengine kwamba tuna magonjwa kadha wa kadha, tukaombea magonjwa yakaondoka, lakini bado wakati ule wa mauti yetu ikifika kwamba tutalala kama kawaida. Lakini imani ya wokovu tunapokuwa tuko nayo siku zote ni kwamba tutakufa, bali tutakuwa tukiishi. Hivyo basi imani ya wokovu ni kitu cha thamani kubwa. Kama Wakristo ambao tunapenda kuweza kumfurahisha Bwana wetu, hatuna budi kuhakikisha kwamba tunaweza kuishikilia imani, imani ambayo Bwana wetu Yesu Kristo aliyoweza kutukabidhi. Kama Bwana yetu alisema kabisa kwamba itamfaidia nini mwanadamu akiweza kuvipata vyote na kisha kupata hasara nafsi yake. Siku zote katika ulimwengu si ajabu au kusikia pengine watu wako tayari kabisa, aidha pengine kwamba kuacha imani hasa kwa sababu ya vitu kadhaa wa kadhaa, vitu ambavyo vitamfurahisha miaka kadhaa, vitu vitakaomfurahisha dakika kadhaa. Yuko tayari kuhakikisha kwamba anaacha imani yake ili kutimiza hivyo. Pengine hadi ni vitu ambavyo hata pengine kwamba viko tayari kumfurahisha hata nusu saa au dakika 10.
Mtu huyu yuko tayari kabisa kuiacha haki yake au kuikana imani na kwenda kufurahia uovu au uchafu. Mfano huu tunaopata katika kwa mtu mmoja anaitwa Esau ya Edomu. Edomu alikuwa tayari kabisa kwa sahani moja ya chakula akawa radhi kabisa kuhakikisha kwamba anaachia haki yake ya mzaliwa wa kwanza. Tunaweza kuliona hilo katika Mwanzo 25. Mwanzo 25 sura 29 mpaka mstari ule wa 34. Je, kwamba mpaka nyakati hizi wako watu kama Esau ambao wako tayari kabisa kumkana mwana wa Mungu aliyewagharamikia kwa gharama kubwa kwa sababu ya vitu vidogo vidogo, na hata mtu yule kuwa tayari kabisa kumkana, na vitu vyenyewe ni vitu ambavyo pengine kwamba kama hiyo sahani moja ya huyu mtu anaitwa Edomu aliyekuwa ameipata na akawa tayari kuuza haki yake. Hivyo si ajabu leo hii kuwaona baadhi ya watu ambao walikuwa wakimpenda Mungu peo kisha kuwa tayari kumwacha Mungu kwa sababu ya vitu vidogo, pengine vitu vya dakika 10, pengine ni vitu hata pengine vya miaka kadhaa, kwamba mtu kuwa tayari kuweza kuikana imani au kumwacha Bwana aliyempenda mno. Biblia husema katika Mwanzo 25 mstari wa 29 mpaka 34, Yakobo akapika chakula cha dengu, Esau akaja kutoka nyikani, naye alikuwa amechoka sana. Esau akamwambia Yakobo, tafadhali unipe hicho chakula chekundu nile, kwa kuwa ninazimia mimi. Kwa hiyo wakamwita jina lake Edomu. Yakobo akamwambia, kwanza niuzie leo haki yako ya uzaliwa wa kwanza. Esau akasema, tazama, mimi ni karibu hali ya kufa, itanisaidia nini haki ya uzaliwa? Yakobo akamwambia, uniapie kwanza. Naye akamwapia. Akamuuzia Yakobo haki yake ya uzaliwa wa kwanza. Yakobo akampa Esau mkate na chakula cha dengu, naye akala akanywa, kisha akaondoka akaenda zake. Hivyo Esau alidharau haki yake ya mzaliwa wa kwanza. Hivyo tunaona kabisa Biblia ikieleza wazi wazi kabisa Esau alikuwa tayari kuuza haki yake ya uzaliwa wa kwanza. Siku zote baada ya kuokolewa kwetu ni wajibu wetu, kama Biblia imetuambia kwamba tushike tulicho nacho, ni kwamba tusiachie imani yetu, yani kwamba tusiwe tayari kuuza imani yetu kwa sababu ya vitu vidogo. Pengine Biblia imesema ni kwamba hatuna budi kupitia katika hali ya dhiki na mateso, kwamba mateso yetu ni ya muda kitambo tu, ni kwamba tupashi kumkana Bwana Yesu kwa sababu ya njaa au kwa sababu ya mavazi au kwa sababu ya kupungukiwa au kwa sababu ya kuona chakula kizuri ambacho kikila baada ya muda mfupi unasahau, kwamba hatupashi kufanya hivyo, kuwa kama Esau. Biblia humfananisha kwamba Esau kwamba alikuwa mjinga, kwamba Esau aliweza kuuza haki yake ya uzaliwa wa kwanza kiwepesi hivyo. Basi ni wajibu wetu kama Biblia hutuambia kwamba tuweze kushika sana tulicho nacho, kwamba tusiwe tayari kabisa kwamba kuuza au kuiacha imani yetu kwa sababu ya vitu vilivyo vidogo vidogo. Siku zote labda nitoe mfano hasa hasa kwa vijana, maana kama siku ya leo ni siku ya vijana, ni vizuri kwamba mimi nikiwa kama kaka yenu, maana ni wadogo zangu, niweze kusema nao baadhi ya mambo kadhaa wa kadhaa. Vijana siku zote, vijana, Biblia imesema kwamba vijana ndiye wenye nguvu. Tena Biblia imesema tena nguvu ya kumshinda mwovu. Hivyo basi ni wajibu wetu kama sisi vijana tumepata neema ya kuokolewa, iwe ni wajibu wetu kuweza kuwa kielelezo. Yaani maisha yetu ndiyo yaweze kufanyika kama nuru ya kuweza kuwavuta wengine. Yaani pasipo lile neno, yaani maisha yetu tu, kuenenda kwetu katika kazi zetu, mazungumzo yetu, yaani kwamba mtu akiona anasema Bwana natamani wokovu kama ule. Akasema Bwana kama kuna watu wameokoka ni fulani. Kwa sababu kwamba sisi ni nuru ya ulimwengu, na wala si tusifanyike makwazo ya kuwazuia watu kuingia katika ufalme wa Mungu. Siku zote kama tulivyosema kabisa kwamba majaribu au makwazo hayana budi kuja. Hivyo basi kama vijana ni kwamba hatupashi kuona kabisa kwamba tunamwacha Mungu na kugeukia dunia kwa sababu ya vitu vidogo vidogo. Aidha pengine inawezekana pengine kwamba ni mchumba, hata tumeomba mchumba, na siku zote baada ya kuomba mchumba, Biblia husema kila kilicho chema hushuka kutoka kwa Baba wa mianga. Baba wa mianga ni baba yetu atupendaye mno, naye ndiye aliye mtakatifu. Baada ya kuomba mchumba, kama amekuja mchumba ambaye Anakuelekeza katika mpango si wa Mungu, huu si mpango wa Kristo. Mchumba ambaye atakuingiza katika dhambi, haina haja kwenda kupiga magoti na kumuuliza Mungu, je, ni mwenyewe? Hapana, kwa sababu Mungu atoi kilicho kichafu, kwamba kwa Mungu kinatoka kilicho kisafi. Na siku zote Biblia imesema kwamba tusidanganyike, siku zote wazinzi hawataurithi ufalme wa mbingu. Hata kama tumeokolewa miaka mingapi, lakini tunaishi katika hayo, Mungu hataangalia kigezo cha uchumba, hapana. Bali Mungu wetu yeye ndiye mtakatifu. Siku zote wanaoingia katika mbingu ni wale walio wasafi watakatifu. Hivyo basi yatupasha kama vijana tuhakikishe kwamba tunaenenda siku zote katika usafi na utakatifu, wala tusimhuzunishe Mungu wetu. Tunaweza kuliona hilo katika waraka wa kwanza Yohana sura ile ya kwanza mstari ule wa 5. Waraka wa kwanza Yohana sura ya kwanza mstari ule wa 5, neno la Kristo linasema, na hii ndiyo habari tuliyosikia kwake na kuihubiri kwenu, ya kwamba Mungu ni nuru, wala giza lolote alimo ndani yake. Kama tulivyosema, siku zote Mungu wetu hutoa kilicho kisafi. Kama tumemwomba Mungu, ni lazima tupokee kitu kilicho kisafi. Kama ni mchumba ametoka kwa Kristo, mchumba huyo kwamba atasimama katika mapenzi ya Mungu na wala si kutuingiza katika uchafu. Kiingiza katika uchafu, hilo ni yani kwamba hapo ni uthibitisho tosha kabisa huyo atokani na Mungu, maana Mungu ni nuru, ndani yake hamna giza. Hilo ni jambo la kuzingatia kama vile Wakristo, na kama tunapenda kuweza kuona kabisa Mungu akitembea katikati yetu, na tena tukiweza kumkona au tukiweza kuona mkono wa Kristo akiweza kuwa juu yetu, hatuna budi kuona kabisa kwamba tunaweza kuipinga dhambi kwa nguvu zetu zote kama vijana na kuhakikisha kwamba tunampendeza Mungu wetu wakati wote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Kama tulivyoona kabisa kwamba huwa wakati mwingine aidha kwa sababu ya majaribu kadha wa kadha, bado niko upande wa vijana, majaribu kadha wa kadha vijana ni kwamba hatupashi kuuza haki yetu ya imani ya wokovu. Labda pengine kwa sababu ya njaa, umeshinda njaa, umepungukiwa kwa sababu ya siku moja mbili tatu, mtu yuko tayari kuuza haki yake au kuikana imani. Mama, ni vitu ambavyo vinamhuzunisha Mungu peo. Tunajua kabisa majaribu hayana budi kuja au katika maisha yetu majaribu ni sehemu, na tena baada ya kuokolewa kwetu, mara nyingi shetani mara nyingi ukinzana nasi siku zote. Kadiri mtu anavyozidi kukua kiroho ndivyo anavyopita katika majaribu. Siku zote kadiri unavyozidi kukua kiroho, mtu ambaye apite katika majaribu anamaanisha kwamba ndani yake, labda nitolee mfano katika kitabu kile ambacho tumesoma, kitabu kile cha Ufunuo Yohana 3 mstari wa 11, Biblia inasema kwamba tushike tulicho nacho, kwamba asije mtu akaitoa taji yetu. Kwamba tukiendelea kufanya aidha mizaa na kuendelea kwetu, pengine kwamba kumpatia shetani nafasi katika vitu vidogo vidogo hivyo, shetani yeye utafuta ile thamani. Kwamba baada ya majaribu kuja kwetu, shetani, Biblia husema kabisa katika Yohana 10:10 kwamba shetani ni mwizi na shetani huiba kile cha thamani. Unapoona majaribu kwako kila wakati, unaomba na kuomba, majaribu yakuachi, yanakuandama kila wakati. Shetani anajua pale kwamba pale kwa yule mtu kuna kitu cha thamani. Kwa sababu kila wakati ukiamka anashindana na wewe. Mtu ambaye ana majaribu au ana vita bado ana kitu cha kuharibu ufalme wa shetani, maana ndani yake ile thamani ya wokovu haiko. Shetani mara nyingi hutafuta kitu ambacho ana. Mara nyingi shetani siku hizi akaiba, anaingia kanisani kama hapa. Maana kitabu cha Ayubu amesema wakati Ayubu alipanda kwenda kumwabudu Mungu, shetani akapanda pamoja naye. Shetani siku zote hutafuta watu walioshikilia imani thabiti. Anazunguka kila wakati. Biblia inasema yeye ni kama simba angurumaye, huzunguka zunguka kila wakati. Je, leo huyu jamaa ataachia nafasi? Je, kesho huyu mtu ataachia nafasi? Je, leo pengine amezidiwa na pengine matatizo kadha wa kadha, anaweza akaachia nafasi hapa. Labda leo amelala njaa, kaja katika biashara yake kwamba leo kwenda vizuri, labda hapa nijaribu kufungua mlango wa uzinzi ili niweze kutoa ile thamani aliyonayo. Hivyo kama Kristo hatuna budi kuhakikisha kwamba shetani siku zote ndiye adui yetu, na yeye utafuta wakati wote hutuinda kuhakikisha kwamba anaiba imani yetu. Hivyo basi kama Kristo, kwamba tusikubali kabisa shetani aweze kuiba imani yetu, kama tulivyosema kabisa kwamba shetani huiba kitu cha thamani. Ni kama leo hii kwamba mwizi hawezi kwenda kwenye gofu ambalo limepauliwa au pengine limenyeshewa na mvua limepiga kutu pale. Mwizi hawezi kwenda kuiba pale, maana pale anaenda kuiba nini?
Mwizi kama mwizi huangalia nyumba nzuri, anajua nikiingia pale siwezi kukosa kitu cha thamani. Na ndivyo katika maisha ya kiroho, shetani huangalia, anajua kabisa huyu jamaa ana hazina ndani yake, kwamba atatumia mbinu zote. Ndiposa Biblia imetuambia kabisa, wala msimpe shetani nafasi. Maana shetani anajua kabisa huyu amehifadhi kitu ndani yake. Yeye Biblia inasema kwamba uzunguka zunguka, anazunguka kama wakati ule wa Ayubu, kwamba alipokutana na Mungu akamwambia, je, umetoka wapi? Anasema nimetoka kuzunguka zunguka humo na huko duniani. Maana ndio shughuli yake kila siku. Naye huzunguka akitafuta nafasi, je, yule mtakatifu ataachia mlango wapi ili niweze kuiba hazina na imani yake ya wokovu. Hivyo lazima tuhakikishe kwamba tunaweza kuwa makini kabisa kwamba tusiruhusu dhambi kwa namna iwayo yote ile. Lakini kingine jambo cha kuzingatia kama vijana, sasa katika ulimwengu wetu huu, ulimwengu wetu umefunikwa nyakati hizi ni kama mawimbi yanapiga dhambi ya zinaa, inaitikisa dunia kwa namna kutisha kabisa. Hivyo kama sisi vijana tuliookoka, hatuna budi kuweza kuwa vielelezo. Kuwa vielelezo ni kwamba tusifanane kama watu wa ulimwengu wanaobebwa na mawimbi ya dunia, kwamba uzinzi na uasherati watu wanakwenda huko, na sisi lazima tuwe tofauti nao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Je, nazungumza na vijana, mnasikia? Maana Bwana wetu anakuja. Biblia inasema naja upesi kumlipa kila mtu sawasawa na ujira wake. Ni kwamba hatutalipwa kwa sababu tunakuja kanisani kila siku, hapana. Tunalipwa, je, tumetendeaje neno la Mungu kazi? Ndivyo tutakavyolipwa. Je, uzinzi na uasherati, je, ulitajwa kwetu? Kama uzinzi na uasherati umetajwa kwetu, Biblia huzungumza wazi kwamba uzinzi na uasherati ni kosa kuu. Si kama dhambi nyingine sio dhambi, hapana. Ni dhambi, lakini dhambi hii ni dhambi ambayo inamhuzunisha Mungu upeo. Maana ni dhambi inayofanyika kwa dharau. Maana ni kama umemdharau Mungu. Maana Mungu amekuonyesha njia kwamba njia kuelekea katika uzima ni hii, na umetembea katika njia miaka kadhaa. Leo unaacha njia ile na kwenda kufanya vitu vya ajabu. Ni vitu ambavyo unamhuzunisha Mungu upeo. Mungu hafurahishwi, apendezwi kabisa kama hii, kwamba apendezwi kabisa katika hilo. Naweza kuona kabisa hata wakati wa Sodoma na Gomora ni kwamba walipigwa kwa sababu ya dhambi hii, kwamba kwa sababu ya dhambi ya uchafu ambayo ilikuwa ikitendeka kwao, ambayo ni dhambi ya zinaa. Hivyo kama vijana tuna budi kuweza kutembea katika hali ya umakini wote kuhakikisha kwamba dhambi hizi zinakuwa mbali nasi, kwa sababu tukiendelea aweza kuendekeza dhambi hizi, Biblia husema kabisa kwamba ile mipango ambayo Kristo ameikusudia kwetu siku zote, mwana wa Mungu baada ya kuokolewa, maana hizi kwa baraka ambazo Mungu ameziandaa mbele yako, ili kuzifikia kunakuwa na hatua na hatua ya kupita. Kama wakati ule wa Yusufu wa Yakobo, ni kwamba kulikuwa na hatua hatua za kufikia mpaka afikie kusudi la Mungu. Lakini kama angeruhusu mlango na kuanguka katika dhambi ya zinaa, ni kwamba ule mpango wa Mungu ungegharikishwa kwao. Naweza kuona kabisa Biblia hueleza wazi kabisa kwamba Mungu huweza kugairi mema kwa sababu ya dhambi hii za zinaa. Naweza kuyaona hayo katika Samueli wa kwanza, kitabu kile cha Samueli wa kwanza sura ya 2 mstari wa 30. Japo asubuhi mtumishi wa Mungu alitusomea baadhi ya maeneo hayo. Samueli wa kwanza sura ya 2 mstari ule wa 30. Neno la Kristo linasema, kwa sababu hiyo Bwana Mungu wa Israeli asema, ni kweli nalisema ya kuwa nyumba yako na nyumba ya baba yako itakwenda mbele zangu milele. Lakini sasa Bwana asema, jambo hili na liwe mbali nami, kwa maana hao wanaoniheshimu nitawaheshimu, na wanaonidharau nitawahesabu si kitu. Hapo walikuwa wakiambiwa wana wale wa kuhani Eli ambao walikuwa wakitumika au walikuwa wakimjua Mungu, walikuwa wakitembea katika njia ile, maana baada ya Mungu amewapa neema wakatembea katika njia kuelekea katika uzima, lakini wao wakaweza kugeuka, kwamba Mungu aliandaa vitu vingi kwao, lakini Mungu akageuka akasema mambo haya aliyowaidia yaweze kuwa mbali naye kabisa kabisa, manake hata yafanya kabisa, kwa sababu ya kosa moja tu la zinaa. Si kama dhambi zingine hazina nguvu, hapana. Biblia husema kwamba yeye afanyaye zinaa afanya juu ya mwili wake, maana ni dhambi ambayo inaingia ndani kabisa mpaka katika nafsi yako, Ni dhambi ambayo inamchukiza Mungu upeo. Hivyo basi lazima tuhakikishe kama sisi ni Wakristo tumeokolewa kweli, tunatamani kwenda mbinguni, hatuna budi kuona kabisa kwamba shetani asipate kutushinda katika hili na hata kuweza kuitoa taji yetu. Na siku zote ndugu zangu, kama vijana, niwaeleze kitu kimoja. Mtu anapokuwa amefungua mlango katika dhambi za zinaa hizi, mara nyingi shetani kama shetani, mara Biblia husema huja kama malaika wa nuru, maana aje kukuangusha mara moja, hapana. Unaanza polepole tu, polepole polepole, yaani kama mtu anayekunywa chai ya moto, anaipoza polepole polepole mpaka anaishia amemaliza kikombe kizima. Shetani hufanya hivyo hivyo, anakuanza nayo polepole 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 mpaka inafika hatua sasa umezama kabisa, hata ukiambiwa hichi na hichi usikii kabisa, maana tayari roho yako imekufa kabisa. Hata ukikemewa kwamba hivi ni machukizo mbele za Mungu, watakatifu hawapashi kwenda hivi, hausikii. Hivyo lazima tuweze kuwa makini, maana ni rahisi kuingia, lakini kutoka katika dhambi ni mpaka neema Kristo mwenyewe ikutoe. Maana unapoingia katika dhambi unakuwa ni kama mtu aliyepofushwa macho au mtu aliyetobolewa macho kama Samsoni, kwamba unakwenda tukiendeshwa huku na huku, zinaa inakupeleka kule na kule. Umeokoka, umetoka kanisani, kama mambo ikifika kwamba hata umevuka njia mbili tatu, tayari umeshazama huko, maana huna uwezo tena wa kushinda, maana umekuwa mtumwa, unaendeshwa kule na kule na kule, kwa sababu tayari ile thamani yako ya wokovu imetwaliwa. Na shetani naye amepanda roho ndani zake, kwamba amepanda roho za uchafu ambazo zinakuendesha na kukutumikisha. Hivyo basi hatuna budi kuhakikisha kwamba tunaenenda tukimpendeza Bwana wetu na kuhakikisha kwamba dhambi hizi zinaweza kuwa mbali nasi, kwamba tusikubali kwa namna yote ile kuweza kupoteza wokovu wetu. Kama tulivyosema kabisa kwamba wokovu ni kitu cha thamani au ni kitu cha gharama kubwa. Mara nyingi ndugu zangu, majaribu kwa Mkristo ni sehemu ya maisha, kwamba tusidanganyike kwamba baada ya kuokolewa kwetu hakuna majaribu. Mtu anayehubiri namna hiyo, hayo si mafundisho ya Kristo. Siku zote baada ya kuokolewa kwetu, kwamba tunapokuwa tumeokoka lazima tupitie katika gharama za wokovu. Naweza kupitia katika gharama za wokovu, aidha majaribu kwa waume zetu au majaribu kwa wake zetu au kwa wazazi wetu au kwa ndugu na jamaa au katika biashara zetu, na wakati mwingine hata katika kazi zetu, kwamba tunafanya kishetani naye ushindana nasi kila wakati. Shetani hufanya hivyo ili tuweze kuacha kitu cha thamani, maana kama vile tumeshika kitu cha thamani, tumeng'ang'ania shetani siku zote utafuta namna kuona kwamba tunakiacha kitu kile. Hivyo basi ni wajibu wetu kuhakikisha kwamba au kujua kwamba majaribu huwa yanaambatana na wokovu wetu, na siku zote ni lazima au kwamba hatuna budi kuweza kuyashinda, maana Bwana wetu ametuahidia tutakapokuwa tumesimama imara katika maeneo hayo, Bwana wetu Yesu Kristo huweza kutushindia. Bwana Yesu asifiwe. Tusome Wathesalonike wa kwanza sura ile ya kwanza mstari wa 6, kwamba majaribu, je, ni sehemu ya maisha ya Mkristo? Siku zote Wakristo huwa tunapitia katika majaribu, sema tu tunatofautiana, huyu anajaribu hili, yule anajaribu lile, mwingine anajaribu upande wa mume, mwingine upande wa mke, mwingine upande wa watoto au familia au kazi na biashara. Majaribu yetu hutofautiana, lakini bado tu sisi sote tutapita katika majaribu kwa sababu ya imani yetu. Shetani hufanya hivyo ili kuona kwamba tunaachia kile kitu cha thamani ambacho Bwana amekiweka ndani yetu. Na pia wakati mwingine Mungu huweza kumruhusu kwamba shetani afanye hivyo. Ujue siku zote Mungu wetu si kama anatuchukia, Mungu hatuchukii. Mungu hufanya vile ili kuimarisha imani zetu. Ila wakati mwingine kwamba tunapokuwa tumeshinda jaribu lile, hata likija jingine inakuwa rahisi kwamba maana unajua kabisa nilishinda lile na hili pia nitalishinda. Kwa mara nyingi tunapopita katika majaribu hatupashi kuhuzunika au kusema je, Mungu wetu ametuacha au Mungu wetu hatusikii, bali tuendelee kumngoja Bwana tukijua kabisa Mungu wetu yeye ahadi zake ni ndio tena ni amina. Basi tusome katika Wathesalonike wa kwanza sura ile ya kwanza mstari ule wa 6. Biblia inasema, nanyi mkiwa wafuasi wetu na Bwana, nanyi mkiwa wafuasi wetu na wa Bwana, mkiisha kupokea neno katika dhiki nyingi pamoja na furaha ya Roho Mtakatifu. Tunaweza kuona kabisa kwamba Mkristo siku zote kwamba hatuna budi kupita katika majaribu, katika majaribu kadhaa wa kadhaa. Kama tulivyosema, wakati mwingine Mungu wetu Kuweza kuruhusu jaribu lije kwetu, maana Mungu wetu sawa sawa na mapenzi yake. Pengine anaweza akapenda baada ya kuokolewa kwako kupitishe sehemu kadhaa, maana hufanya vile ili kuimarisha imani yako, ili kuona kabisa imani yako inaimarika, na wala sio Mungu anatuwazia mema, na wala si Mungu anamjaribu mtu, bali Mungu huachia nafasi shetani aweze kukujaribu. Hivyo basi, kama Wakristo ni wajibu wetu kuhakikisha kwamba tunashika sana kwamba kile ambacho tulicho nacho pasipo kumruhusu shetani kuweza kuitoa taji yetu, kama tulivyosema kwamba katika maisha yetu ya wokovu kwamba tumeahidiwa taji. Pengine hata katika biashara zetu inawezekana tunafanya biashara, shetani amekuwa anashindana nasi katika maeneo kadha wa kadha. Kama tulivyosema, ndugu zangu, siku zote mtu anayekuwa kiroho ndiyo hukutana na vipingamizi, kwamba ukiona kwako kila wakati ni amani tu, haleluya nyingi tu, kwamba bado hujagusa sehemu penyewe. Ukigusa kila wakati shetani, maana kadri unavyozidi kukua kiroho, umekuwa katika ngazi ya familia, mapepo ya familia ni yote na kujua. Ukavuka katika ngazi ya mtaa, wewe unajulikana kwamba mtu yule ameokoka. Kwa ushindani wako ni mzito, ni mzito, ni mzito. Kwa tunapoona hivyo, hatupashi kupunguza viwango, bali tunapasha kuzidi kuweza kukaza sana, kuweza kumtumaini Bwana na kuendelea kumtumikia kwa bidii kubwa, tukijua kabisa Bwana wetu Yesu Kristo yeye ataweza kutufungulia mlango. Kuna wakati mwingine Bwana, kama tulivyosema, anaweza kuweza kuruhusu jaribu liweze kuja kwetu, kwamba tunaweza kuliona hayo katika kitabu kile cha Ayubu, jinsi ambavyo Bwana alivyoweza kumruhusu shetani aweze kumpiga Ayubu. Bwana si kwa sababu alimchukia Ayubu, hapana, bali Bwana alitaka kuweza kuthibitisha, je, Ayubu huyo kwamba anampenda Mungu kweli au anampenda Mungu kwa sababu ya vile vitu ambavyo Mungu ameviweka kwake. Na Ayubu akaweza kuthibitisha kwa kuishikilia imani kwa gharama yoyote ile pasipo kuiachia, naye Mungu akaweza kumtengenezea mlango wa kutoka. Naweza kuyaona hayo katika Ayubu, kitabu kile cha Ayubu sura ya kwanza mstari ule wa 8 mpaka ule wa 12. Neno la Kristo linasema, kisha Bwana akamuuliza Shetani, je, unamwangalia mtumishi wangu Ayubu? Tunajua Bwana wetu siku zote hutufurahia. Hata kule aliko anapokuwa akichungulia, anamwona mtakatifu anatembea katika njia ile, Bwana wetu furahi sana. Siku zote ni kama ilivyo katika maisha yetu ya kawaida. Siku zote mzazi kama mzazi hufurahia mtoto wake kwamba anapofanya vizuri au anapoenenda katika mapenzi yake au katika maagizo yake, na Mungu wetu ndivyo hufurahia tunapokuwa katika enzi yake na kutuona tukitembea na kumshindania kwa gharama kubwa, yeye hufurahi, hufurahi mno. Hata tunaweza kuona hapa jinsi anavyomwambia Shetani katika mstari wa 8, kisha Bwana akamuuliza Shetani, je, umwangalia huyo mtumishi wangu Ayubu? Kwa kuwa hapana mmoja aliye kama yeye duniani, mtu mkamilifu na mwelekevu, mcha Mungu, anayemcha Mungu na kuepukana na uovu. Ndipo Shetani akamjibu na kusema, je, huyo Ayubu mcha Bwana bure? Wala hukumzingira kwa wigo pande zote, pamoja na nyumba yake na vitu vyote alivyo navyo, kazi ya mikono yake hukuzibarikia, nayo mali yake ikaongezeka katika nchi. Lakini nyosha mkono wako sasa ukayaguse yote aliyo nayo, naye atakukufuru mbele za uso wako. Bwana akamwambia Shetani, tazama, vyote alivyo navyo yamo katika uwezo wako, lakini usinyoshe mkono wako juu yake mwenyewe. Basi Shetani akaondoka mbele za uso wa Mungu. Unaweza kuona kabisa jinsi ambavyo Shetani alikuwa akiomba kibali kwa Mungu, na Mungu mwenyewe akamruhusu kwamba ili aweze kumpiga Ayubu, na Ayubu alipigwa kweli kweli. Kama ilikuwa leo hii sidhani, sijui, maana Ayubu kwamba alikuwa ameokolewa, Biblia inasema kwamba alikuwa ni mcha Bwana, alikuwa anararuka kila siku asubuhi kwamba anakwenda kuweza kumwomba Mungu, na tena alikuwa endi vivyo, anakwenda na sadaka kwamba akiambatana na toba kwa ajili yake na kwa ajili ya watoto wake, maana ni mtu ambaye alikuwa amedhamiria katika wokovu. Je, leo hii kama lingekuja jaribu kama la Ayubu, je, tungelistahimili? Je, tungeweza kuendelea kushika viwango? Lakini unaweza kuona Ayubu bado aliendelea kushikilia, japo wote walikuwa kinyume naye wote, lakini bado Ayubu aliweza kusimama imara, akiweza kuishika kile ambacho Bwana amekiweka, na wala hakumpa shetani nafasi kuweza kuitoa taji yake.
Hivyo basi hatuna budi kuwa kila jaribu tunalokuja kwetu ni kwamba hivyo kama tumeokolewa, kwamba hatuna budi kufahamu kila jaribu linalokuja kwetu kwamba liwe Mungu ameruhusu kwa mapenzi yake au shetani amelileta, Mungu wetu ametuahidia kila jaribu lazima liwe na mlango. Cha kufanya sisi ni kuendelea kumtumainia na kuendelea kukaa katika usafi na utakatifu. Ni kwamba hakuna jaribu ambalo kwamba litapita kimo chetu. Mungu wetu ni kwamba hututazama wakati wote, je, tunaenenda namna gani? Na Mungu ni kwamba hata ruhusu jaribu kwamba litufunike au kutuangamiza. Kama tutatunza imani na kudumu katika viwango vya usafi na utakatifu, Mungu ameeleza waziwazi katika kitabu kile cha Wakorinto wa kwanza sura ile ya 10:13 kwamba jinsi ambavyo Mungu alivyo mwaminifu kwetu, kama tutaendelea kuing'ang'ania imani na kuishika, kwamba Mungu naye atathibitisha uaminifu huo kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Basi tutazame ahadi ya Bwana wetu aliyetuahidi katika Wakorinto wa kwanza 3 mstari wa 10. Je, kama tukiendelea kuishikilia imani na kuendelea kustahimili katika haya yote, Bwana ametuahidia kitu gani? Kitabu kile cha Wakorinto wa kwanza sura ile ya 10 mstari wa 13, neno la Kristo linasema, jaribu alikuwapata nyinyi isilokuwa kawaida ya wanadamu. Kwamba jaribu lote linalokuja kwetu, hiyo ni saizi yetu, na tena Mungu ameliruhusu lije kwetu, ni kwamba halitapita kimo chetu. Hivyo hatuna budi tuendelee kusimama na kutunza viwango vya usafi na utakatifu katika hali zote. Tunaendelea. Ila Mungu ni mwaminifu, ambaye hatamwachia mjaribu, kwamba hatamwachia lakini Mungu ni mwaminifu, naye ambaye hatawaacha mjaribiwe kupita mwezavyo, lakini pamoja na lile jaribu atafanya na mlango wa kutokea, ili muweze kustahimili. Naona kabisa kwamba Mungu ametuahidi kwamba katika yale yote au tunapitia majaribu kadha wa kadha, aidha kwa waume zetu au kwa wake zetu au kwa wazazi wetu au katika biashara zetu, Mungu ametuahidia yeye atafungua mlango. Hii ni ahadi ya Kristo, ni kwamba tupashi kuona kwamba tunaiacha imani kwa sababu ya majaribu, bali majaribu tumeona kabisa kwamba Biblia imesema sehemu nyingine kwamba inatupasa kuingia mbinguni kwa njia ya dhiki nyingi, maana ndio njia watakatifu waliopitia. Kwamba imani ya wokovu si wakati wote kwamba tutaimba haleluya wakati wote haleluya, hapana. Kwamba kuna wakati wa machozi na kuna wakati wa furaha, kuna wakati wa kulia, kuna wakati wa kucheka. Hivyo lazima kama Kristo tujue kwamba haya huwa yanaambatana na wokovu wetu, na wala si baada ya kuokolewa kwamba tutapita tu katika tambarare tutaimba Yesu mtambarare, hapana. Bali lazima tuhakikishe kwamba tunapokuwa tukijaribiwa katika haya, tujue kabisa ni wajibu wetu kuweza kuilinda imani pasipo kuweza kuiacha imani kwa namna yoyote ile. Pale tumeona kabisa kwamba shetani siku zote ni mwizi, siku zote shetani hujaribu kuweza kuiba, na siku zote ili mtu ujue kama kile ulicho nacho kimetwaliwa, kwamba kuna kuwa na dalili. Shetani tumesema kabisa, shetani huwa aji mara moja na kunyakua imani yako, hapana. Anakuja pole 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 pole. Inaanza namna hii, baada ya mtu imani mara moja. Tumekabidhiwa imani baada ya kuelewa pale mtu anakuwa na furaha ya wokovu, mtu yule anafurahia, anampenda Mungu, anapenda kuomba, anakisha kwamba akosi ibada, kwamba inafika wakati ile furaha ya wokovu imezima. Hata kwenda kanisani anaenda tu, nimeenda bwana kanisani leo ili nisiulizwe je kwamba ulikuwa wapi. Maana ndani yake ile furaha ipo tayari, kile kitu kimeshaibiwa ndani yake. Au wakati mwingine alikuwa anapenda kuhudhuria ibada zote, yuko katika ibada ya mkesha, yuko ibada kuu kama leo siku ya Jumapili, yuko Bible study ya kosi, anatia bidii kubwa katika kila eneo. Mtu yule ndani yake alikuwa tayari thamani ile ya wokovu ndani yake inachemka, lakini ndani yake sasa haipo. Kwenda kanisani mpaka ajivute, tunaingia saa 3 kamili, yatakuja saa 5, wala hana wasiwasi, ana hofu kwa sababu tayari kile ambacho alikuwa nacho mwanzo kimeshaibiwa, hakipo. Au wakati mwingine unakuta mtu pengine kwamba baada ya kuokolewa kwake Mungu aliweza kumpatia baadhi ya karama kadha wa kadha, tena kwamba alikuwa muombaji mzuri, anaomba. Leo hii nusu saa mtu hawezi kuomba kwa sababu tayari ile imani yake imetwaliwa, kwamba mtu alishindwa kuweza kushika sana kile alicho nacho, na hatimaye kikawa kimeweza kuchukuliwa au kutwaliwa. Hivyo basi kama Wakristo, au wakati mwingine tuone mfano ambao uko karibu sana, au wakati mwingine baada ya kuolewa kwetu, Inawezekana mtu pengine kwamba anapenda pengine kwamba kuweza kufanya kazi kanisani hapa au kufagia, anafagia na deki, anafanya hiki na hiki, kwamba mwanzoni alikuwa na bidii kubwa mno, lakini sasa imeenda mbali, ana furaha, ana nini? Maana ile thamani ya wokovu wake imeshatwaliwa kwake, maana amebakia mtupu. Kama vile wakati ule Yesu Kristo alipomwambia Petro katika Luka, alimwambia kwamba Petro, nimekuombea, shetani anatamani kukupeta wewe, kwamba shetani anatamani kukupeta wewe, kwamba kukupeta wewe kama ngano, lakini nimekuombea. Shetani mara nyingi hutafuta kutupepeta, anapepeta na kuchukua zile punje za ngano ambazo za thamani kubwa na kutuachia makapi. Tunabaki tumeokolewa, lakini thamani ya wokovu kwetu imeondoka, kwamba tunakuwa kama wasindikizaji tu katika safari ya mbinguni, kwamba hatujadhamiria kutembea katika viwango. Hivyo basi ni wajibu wetu kuhakikisha kwamba tunaitunza ile imani, na jinsi ya kuweza kuitunza imani, kuhakikisha kwamba tunaitoa miili yetu kadiri inavyowezekana. Siku zote, ndugu zangu, Yesu ametupenda mno. Yesu amelipa gharama. Yesu amekuwa radhi kuweza kuiacha enzi yake kwa ajili yetu. Kama Yesu amelipa gharama kiasi hicho, je, kuna sababu gani ya sisi kwenda motoni? Maana tayari tumejua njia, kwamba njia ya uzima ni hii, njia ya usafi na utakatifu ni hii, kwamba inamhuzunisha Mungu upeo kama tutaacha njia hizo na kuziendea njia zetu katika kufurahisha miili yetu au nafsi zetu. Hivyo basi, kama Wakristo hatuna budi kuhakikisha kwamba siku zote tunamfurahisha Bwana wetu Yesu Kristo, na kuhakikisha kabisa kwamba yule shetani azungukae apate nafasi kwa namna iwayo yote ile. Bwana Yesu asifiwe. Na hata katika mitaa yetu na sehemu tunakoishi, tunapaswa kuona kabisa kwamba tunakuwa kielelezo kwao, kwamba tusiwafanye wengine kwamba wasitamani kuokolewa. Huwa kuna baadhi unakuta pengine kwamba Wakristo wengine wana maisha mengine katika mitaa ambayo haifurahishi. Hata mtu anakwambia, bado anamshuhudia mtu anakwambia, bwana wokovu bwana hamna. Anasema hamna kwa sababu anaona maisha wa Kristo wanaishi ni maisha ya aibu, maisha ya kumhuzunisha Mungu. Maana akijaribu kujikuta yeye anasema afadhali kwenye dini yangu. Maana kuta yule aliyeokolewa yuko kanisani, lakini akienda mtaani, maana kwa yule mtu kama anakuwa na maisha aina mbili, kanisani ni mtakatifu sana, akitoka pale ni mtu mwingine kabisa, anafanya vituko ambavyo haviko katikati ya watakatifu. Hivyo kama watakatifu tunapaswa kuona kabisa wakati wote tunaishi maisha ya Ukristo, maana Ukristo ni kuwa kama vile Kristo alivyo, katika kusema kwetu, katika kutenda kwetu, katika kazi zetu. Lazima wajue kabisa mimi nimeokoka katika kazi yako. Kama wajui hapo kuna shida, au kama unaogopa kuambia hata wenzako kazini kwamba nimeokoka, hapo kuna maneno. Au pengine kama unasoma, lazima wanafunzi wako wajue bwana huyu ni tofauti, kwamba huyu kwamba kuna maneno haya kumweleza na maneno haya si ya kumwambia. Ndivyo ilivyo, maana utakatifu siku zote si kitu kinachojificha, bali ni kama nuru. Biblia inasema ni kama mji ulio juu ya mlima. Labda mji ulio juu ya mlima mara nyingi labda kati ya usiku ni kama tunaona taa zinawaka juu. Ndivyo maisha mtakatifu yalivyo. Maana yeye akisema mtakatifu yule yule yule, ndivyo maisha yetu yanapaswa yaweze kuwa namna hiyo, na wala si katika shule zetu tuonekane kabisa kwamba tunafanana nao. Hapana, bali sisi tumeokoka, lazima tuweze kutembea kama vile wapasavyo watakatifu wanaokiri uchaji wake wakati wote, iwe ni katika biashara zetu, iwe ni katika kazi zetu au katika masomo yetu, lazima tuweze kuhakikisha hilo kwamba siku zote tukiweza kumpendeza Bwana wetu. Na pia katika mstari ule ule ambao ni mstari wetu wa msingi, Biblia umesema kwamba kuna kuwa na taji. Taji. Kuna kitu kinaitwa taji. Taji siku zote, taji na mimi wengi yetu kwamba tunafahamu maana taji. Sisi tunajua maana taji.
Amen.
Tunaifahamu taji?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Je, taji tunaijua?
Ndio.
Ndio. Biblia husema ni kwamba tunapokuwa tumeshika sana tulicho nacho pasipo kukiachia na kukitunza, Biblia umesema ni kwamba kama tutakishika sana kile, ndipo tutakapoenda kuweza kupewa taji. Na wale watakaopewa taji ni wale waliolinda imani kwa gharama kubwa. Biblia kuna baadhi ya maeneo kadha wa kadha imezungumzia kuhusu habari za taji. Biblia kwetu ni kwamba hatupaswi kumkana Bwana Yesu, bali tuhakikishe kwamba tunaweza kuishikilia imani ili baada ya tabu yetu hapa chini tuweze kuipata ile taji ya uzima. Na pia Biblia huzungumza tena Katika Wathesalonike wa kwanza sura ya 2 mstari wa 19, Biblia huzungumzia taji ya kujionea fahari, kwamba kuna taji ya kujionea fahari. Taji ya kujionea fahari watapewa watu walioleta roho nyingi kwa Kristo au walioshuhudia. Basi kupitia taji kwamba itupe wivu kuona kabisa kwamba nasi siku moja tuitazamie kuweza kupewa taji hii ya kujionea fahari. Wathesalonike wa kwanza sura ile ya 2 mstari wa 19, Biblia husema maana tumaini letu na furaha yetu au taji ya kujionea fahari ni nyinyi. Je, si nyinyi mbele za Bwana wetu Yesu Kristo wakati wa kuja kwake? Naona kabisa kwamba kuna taji ya kujionea fahari, kwamba tutakapokuwa tumeongoza roho nyingi na kuzileta katika ufalme wa Mungu, ni kwamba tutapewa taji ya kujionea fahari. Maana hii ni taji inayopendeza mno, ni taji ya heshima, ni taji iliyo bora, ni taji inayovutia mno. Naamini mimi natamani sana siku moja nipokee taji hii. Naamini nawe ndiyo iliyo shauku yako kwamba siku moja na wewe uweze kuipokea taji hii. Bwana Yesu asifiwe. Na siku zote kama Wakristo hatuna budi kufahamu, kama vile Biblia husema kwamba kuna furaha kwa mwenye dhambi mmoja mbinguni atubuye, ndivyo na mbinguni, kwamba ndivyo upande wa pili wa shetani, kwamba huwa kunakuwa na shangwe kama mlokole mmoja akiacha msingi, kwamba tumehubiri usafi na utakatifu, leo tumekengeuka na kuacha mashetani hukonyezana kwamba ona tayari tumemshinda yule. Kwa mara nyingi wa furaha kwamba sisi tumeokolewa, kwamba tunapaswa kisha kwamba tunapeleka furaha mbinguni na wala si kwa ufalme wa giza. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwamba tunapofanya hivyo tunakuwa tunamhuzunisha Mungu upeo. Siku zote ni lazima tuhakikishe kabisa, ni kama ilivyo furaha kwetu sisi kwamba tunapotoka kushuhudia au tukampata wale ndugu zetu wale waifu wale tukawapata, mara nyingi watu tunafurahi sana. Leo hii shetani naye hufurahia anapompata yule gwiji aliyesimama anamtembea katika maana kwamba hufurahia akisema jamaa yule nimempata. Wao hufanya furaha, na kisha wakati mwingine kuhakikisha kwamba wanamlinda mtu yule kwamba asitoke hapo. Hivyo basi kama Kristo hatupashwi kabisa kuona kwamba tunaacha misingi ambayo Bwana ametuitia, bali wakati wote tupate kuweza kutembea katika misingi hiyo. Sisi wenyewe ni mashahidi kwamba je, bado kile ambacho Bwana ametupatia tunacho? Je, ile imani Bwana aliyotupatia tunayo? Aidha katika masomo yetu huko tunapokuwa wenyewe, je, bado tunaendelea kutunza imani ya utakatifu? Katika kazi yetu, je, tunaendelea kutunza ile imani yetu? Nafsi yako nawe mwenyewe ni shahidi kwamba je, ile thamani ambayo Bwana ameweka ndani yako bado ipo kwako? Hivyo basi ni shauku yangu kwamba pia Bwana aweze kumpatia neema kila mmoja mmoja wetu kuweza kutunza ile thamani ya wokovu, kwamba tunapokuwa tumeitunza tutakwenda kupewa taji, tutakwenda kuweza kupewa taji ya kujionea fahari, taji ya uzima, kwamba inapendeza namna gani ndugu zangu, kwamba maisha yetu duniani ni ya kitambo tu, na nayo tena yapita tena upesi. Hivyo kama sisi tumeokolewa, tumejua ile njia, tumejua mapenzi ya Mungu, hatuna budi kumpendeza Bwana wetu wakati wote. Basi na Bwana awabariki. Amen.
Akaona hichi ni chema. Amina. Na kama kanisa mkipokee. Amina. Kama kidogo kama kikubwa, lakini omba basi kwa niaba ya mchungaji, vijana waje wampe mkono katibu. Bwana Yesu asifiwe. Huku picha ikichukuliwa, karibu katibu, karibu praise, karibu vijana, karibu.
Yesu asifiwe. Tuombe. Mtakatifu, mtakatifu Mungu mwenye enzi yote, Baba uliyejaa neema na rehema, tazama vijana wako wamesimama mbele ya madhabahu hii wakikutolea sadaka zao ambazo Mungu wametoa kwa upendo kwa ajili ya ufalme wako. Wengine wametoa kwa ajili ya watumishi wako ambao Bwana umewanyanyua ili kupata kulilea kundi hili. Asante kwa kila mmoja aliyenyoosha mkono wake kutoa michango ya sadaka hii. Wako ambao Bwana walitoa muda wao kwa ajili ya kwenda kutafuta zawadi mbalimbali na sadaka mbalimbali na kufanikisha mambo haya. Yesu Kristo, ninaomba wakumbuke katika ufalme wako. Ninamweka kila mmoja mikononi mwako Bwana. Nia yetu na lengo letu ni kuwarithisha vijana wako hawa habari ya ufalme wa mbinguni na utumishi ambao Bwana wamekuwa wanauangalia lakini bado hawajaweza kufanya. Ninaomba Bwana wajalie nguvu ya Roho Mtakatifu sawasawa na wanavyofundishwa sasa, wakasimame kwa imani na katika utakatifu popote watakapokwenda, watakapopewa kazi yako ili kupata kuifanya. Wako walioenda wakafanya ushuhudiaji, ninaomba Yesu Kristo wakumbuke, maana nafsi zile zilizookoka na kuhubiriwa zimeletwa kwako pia mahali hapa. Wajalie Bwana katika ujana wao washinde tamaa za ujanani, ili waendelee kuwa safi, na wewe Bwana ukawafanikishe katika mahitaji yao. Tazama, wapo miongoni mwao bado hawajaolewa, na hitaji la kuolewa ni la kila mwanamke na msichana. Ninaomba Bwana ufungue milango sasa ili wapate kuolewa. Wako ambao bado hawajaoa Bwana katikati yetu, tunaomba ufungue milango yako Yesu Kristo ili wapate kuoa pia, maana ni agizo lako umesema ya kwamba kila mwanamke na awe na mume wake mwenyewe na kila mwanamume na awe na mke wake mwenyewe, ni kwa sababu ya zinaa. Wajalie Bwana ili Mungu wa Israeli waweze kuzisimamia familia zao vyema, wanawake wawe mabinti ambao ni wasichana wake wazuri, na wanaume wawe ni wanaume ambao Bwana ni wazuri kwa ajili ya familia zao, wake zao, waume zao na watoto wao. Wajalie Bwana ndani ya kanisa hili watoke watu watakaozisimamia familia zao katika roho na katika kweli, Jehova. Hata watoto utakaowajalia wapate kuwalea katika njia iwapasayo, wasiache hata wakuzee. Wapo wanafunzi mahali hapa, Bwana fungua milango katika masomo yao ili waweze kusoma vizuri. Wale ambao Bwana umejalia kuwa na watoto, uzao wa matumbo yao Bwana ukailinde vyema, afya zao Bwana nazikabidhi mbele zako. Wajalie Mungu awe na nguvu ya kuendelea kutumikia wewe. Ni katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kushukuru, amen. Haleluya. Mungu awabariki sana. Amen. Naweza kwenda kukaa.
Alikuwa kwa